Ndugu zangu Waislamu, al-lisan min akthar ma yudkhilu an-nas an-nara, ulimi ni katika vitu ambavyo vyenye kumuingiza mtu motoni kwa wingi.
Zangu Waislamu, al-lisan min akthar ma yudkhilu an-nas an-nara, ulimi ni katika vitu ambavyo vyenye kumuingiza mtu motoni kwa wingi.
Watu wengi waliyadhu billah wataupata moto wa Allah kwa sababu ya machumo, hasaid alsinatihim, machumo ya ndimi zao.
Watu wengi waliyadhu billah wataupata moto wa Allah kwa sababu ya machumo, hasaid alsinatihim, machumo ya ndimi zao.
Ibadallah, al-lisan min asbab an-najat inda Allah tabaraka wa taala.
Ibadallah, al-lisan min asbab an-najat inda Allah tabaraka wa taala.
Kafu al-lisan wa hifdhuhu min asbab an-najat, kuuzuia ulimi na kuuhifadhi
Kafu al-lisan wa hifdhuhu min asbab an-najat, kuzuia ulimi na kuhifadhi
kutozungumza isipokuwa kheri ni sababu za kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kutozungumza isipokuwa kheri ni sababu za kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-kalam la yadhhab ma'a ar-rih, maneno hayaendi na upepo, ikawa ukizungumza tayari kadhia imekwisha.
Al-kalam la yadhhab ma'a ar-rih, maneno hayaendi na upepo, ikawa ukizungumza tayari kadhia imekwisha.
Bal qad wakkala Allahu jalla wa ala min al-kiram ithnain hafidhain lil-anam fayaktubani kull af'al al-wara kama ata fi an-nass min ghairi imtira, kama ata fi an-nass min ghairi imtira.
Bal qad wakkala Allah jalla wa ala min al-kiram ithnain hafidhain lil-anam fayaktubani kull af'al al-wara kama ata fi an-nass min ghairi imtira, kama ata fi an-nass min ghairi imtira.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulah pamoja na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja katika sisi anafahamu wazi wazi umuhimu wa kiungo alichopewa na Allah, ulimi. Tafahamu wazi kwamba ulimi unayo nafasi kubwa sana katika kumsaidia mtu kuzungumza na kufahamika mbele za watu na kufikia wakati kusifiwa, fulani min afsahin nas, fulani ni mtu fasaha zaidi, na fulani ufasaha wake ni mdogo, au fulani anazungumza maneno mazuri, fulani akizungumza maneno yake sio mazuri. Ni ulimi ndio unampa mtu nafasi hiyo, lakini ni kiungo ambacho asipokitumia mtu vizuri, basi kitampeleka sehemu mbaya, la yuhmad uqbah, sehemu ambayo hakusifiwi mafikio yake, mwisho wake. Ndugu zangu Waislamu, al-lisan min akthar ma yudkhilu an-nas an-nara, ulimi ni katika vitu ambavyo vyenye kumuingiza mtu motoni kwa wingi. Watu wengi waliyadhu billah wataupata moto wa Allah kwa sababu ya machumo, hasaid alsinatihim, machumo ya ndimi zao. Laqad akhraja al-imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu يقول: سئل النبي صلى الله عليه وسلم, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu aljanna ya Rasul Allah, ma aktharu ma yudkhilu aljanna, ni jambo gani ambalo kwa wingi zaidi linamuingiza mtu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-taqwa wa husnul khuluq, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema. Fasuil sallallahu alayhi wasallam, wama akthar ma yudkhilu an-nas an-nar, na ni jambo gani ambalo ni kwa wingi zaidi linawaingiza watu katika moto wa Allah? Faqal sallallahu alayhi wasallam, al-ajwafan, ni vile vitu viwili vilivyokuwa tupu. Al-ajwafan, akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, alfamu walfarj, ni kinywa ambacho hakiwezi kuwa kinywa kitupu alafu uzungumze bila kuwa na ulimi, walfarj, na tupu. Pengine mtu aweza kushangaa au akazembea akaona kwamba inakuwaje jambo hili, maneno tu haya. Naam, hakadha taajjaba Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu hina qala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam an amri al-lisan. Hivi ndivyo alivyoshangaa Muadh bin Jabal alipoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano wa jambo hili. Wal hadith inda al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala an Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Muadh bin Jabal siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kamwambia, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-janna wa yubaiduni 'anil nar. Anamwambia Muadh, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe habari mimi ya amali ambayo itaniingiza peponi na itaniweka mbali na moto. Akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo kadha wa kadha, lakini katika aliyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ilmu alimuongezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia, ala ukhbiruka bi ra'si al-amr, je, nisikupe habari juu ya kichwa cha mambo yote? Muadh bin Jabal kaambia, bala ya Rasulullah. Akamueleza kadhalika, lakini mpaka alipofikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza Muadh, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nisikupe habari wewe ya chenye kumiliki vyote hivyo? Akasema Muadh, bala ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuffa alaika hadha, uzuie huu. Akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ulimi wake, chenye kumiliki vyote hivyo nilivyokutajia mwanzo ni huu ulimi, watakiwa uzuie ulimi. Muadh bin Jabal akashangazwa na jambo lile, kuona kama ni jambo la kawaida, lakini kumbe nalo pia lapelekea kubaya namna hiyo. Qultu ya nabii Allah, nikasema ewe mtume wa Allah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bih, hivi sisi ni wenye kuadhibiwa kwa yale tunayozungumza? Faqal sallallahu alayhi wasallam, thakilatka ummuka ya Muadh, akukose wewe mama yako ewe Muadh. Fahal yakubu nnas, hazitowafunika watu, ala wujuhihim, juu ya nyuso zao, au qal ala manakhirihim, au juu ya tundu za pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Yaqul al-Allama Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah baada ya kutaja sehemu hii ya hadithi, yaqul yadullu ala anna kaffa al-lisan, yajulisha hadithi hii kwamba kuzuia ulimi, wa dhabtahu, na kuudhibiti, wa habsahu, na kuuzuia, huwa aslu lkhairi kullih, ndiyo asili ya kheri zote. Wa annahu man malaka lisanahu, Na kwamba mambo yalivyo, yule ambaye ataumiliki ulimi wake, faqad malaka amrahu, kwa hakika amemiliki jambo lake, wa ahkamahu, na amelifanya kwa umakini, kwa itqan, wa dhabatahu, na amelidhibiti. Ibadallah, al-lisan min asbab an-najat inda Allah tabaraka wa ta'ala. Kafu al-lisan wa hifdhuhu min asbabi an-najat, kuuzuia ulimi na kuuhifadhi kutozungumza isipokuwa kheri ni sababu za kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraj al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, ametaja al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Uqbah ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, anasema amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, baada an su'il, baada ya kuulizwa mtume sallallahu alayhi wasallam, man najat, ni nini uokovu? Qal amlik alayka lisanak, umiliki ulimi wako, waliyasa'aka baituk, na ikutoshe wewe nyumba yako, wabki ala khati'atik, na lia kwa majuto juu ya makosa uliyoyafanya. Ulimi ya ibadallah, kuuzuia kwake ndiyo sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kujitia ufundi wa kuwa wewe ni mzungumzaji sana, ufahamu tu alkalam la yadhhab ma'a ar-rih, maneno hayaendi na upepo, ikawa ukizungumza tayari kadhia imekwisha. Bal qad wakkala Allahu jalla wa ala min alkiram ithnain hafidhain lilanam fayaktubani kulla af'al alwara kama ata fi an-nass min ghairi imtira, kama qala al-imam as-Safarini rahimahullah. Wa wakkala Allahu min alkirami, amewakilisha Allah watukufu, ithnain hafidhain lilanam, wawili wenye kuhifadhi kuwahifadhi waja viumbe, fayaktubani kulla af'ali alwara, wanaandika hawa kila matendo ya waja yote, kama ata fi nas min ghairi imtira, kama ilivyokuja katika nas bila ya mashaka. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ukiwasoma wema waliotangulia walikuwa ni watu ambao wenye kupatiliza sana jambo la kuchunga ndimi zao. Na mimi leo nitataja baadhi ya athar za wema waliotangulia, huenda tukazinduka nazo tukawa ni watu makini wenye kuchunga ndimi zetu na si wenye kuziachilia tukazungumza tunayoyataka pasi na kufahamu madhara ya jambo hilo. Rawa al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala an Zaid bin Aslam rahimahullahu ta'ala anna Umar radiyallahu anhu dakhala ala Abi Bakr radiyallahu anhuma. Umar radiyallahu anhu aliingia nyumbani kwa Abu Bakar, wa huwa yajbidhu lisanahu, ay yajdhibu lisanahu, na hali ya kuwa yeye anauvuta ulimi wake Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala Umar, akasema Umar radhiyallahu anhu, mah, akimzuia, ay ukfuf, acha usifanye hivyo, ghafara Allahu lak, akusamee wewe Allah. Faqal Abu Bakar, akasema Abu Bakar radhiyallahu anhu, hadha yani al-lisan, anakusudia ulimi huu. Ulimi huwa alladhi awradani almawarid, ndio ulionipeleka mimi katika mafikio fulani, ndio ulionipeleka mimi kwenye mambo fulani, huu ulimi. Wakadhalika warad al-athar, wa hadha min qawli Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Abdullah bin Abbas aliushika ulimi wake, akhadha bilisanihi wa huwa yaqul, na hali ya kuwa anasema waihak, Kuonea huruma wewe. Qul khairan taghnam, sema kheri, anauambia ulimi wake, sema kheri utavuna wewe, utapata ghanima, utafaidika. Au iskut an sharrin taslam, au nyamaza, yani kuiacha shari, utasalimika wewe. Wa illa fa'lam annaka satandam, kinyume na hivyo fahamu hakika wewe utajutia. Wa kana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yahlifu billah alladhi la ilaha illa hu, na alikuwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akimwapia Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna muabudiwa isipokuwa yeye. Fayaqul ma 'ala al-ardi shay'un ahwaju ila tuli sijnin min lisanin, hakuna katika ardhi hii kitu ambacho kina haja zaidi kufungiwa, kama ni kuwekwa jela basi kiwekwe jela kwa muda mrefu kuliko ulimi wa mwanadamu. Yani kama kuna namna ya kuufunga ulimi, kama kuna namna ya kufunga kitu, basi ulimi ndio una haki zaidi ya kufungwa jela kwa muda mrefu, ili asipate nafasi mtu wa kuzungumza mambo ya shari, ikawa amenyamaza tu, sababu as-sukut khair, kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye anamuamini Allah na siku ya mwisho basi aseme khairi au na anyamaze. Wanuqil an al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na amesikika al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah akisema, al-lisan amirul badan, ulimi ndiyo kiongozi wa mwili. Al-lisan amirul badan, ulimi ndiyo kiongozi wa mwili. Fa idha jana ala al-a'dha janat, basi ulimi utakapo asi waasi viungo vingine, basi na hivyo viungo vingine pia na vyenyewe vitamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. وقال يونس ابن عبيد رحمه الله تعالى: ما رأيت أحدا لسانه منه على بال إلا رأيت ذلك صلاحا من سائر عمله. يقول يونس بن عبيد رحمه الله: ما رأيت أحدا, sijawahi kumuona mtu yoyote, lisanuhu minhu ala bal, ulimi wake kwake yeye uko katika kupatiliza, yani anaupatiliza ulimi wake, hazungumzi isipokuwa kheri. Illa raaitu minhu salahan fi sairi amali, isipokuwa nitaona kwake yeye salah, kutengemaa kwa mambo yake mengine yote yaliyobakia. Takufahamu mtu huyu ni mjinga, mpumbavu, la yubal, hajali mambo yake, basi tizama namna anavyochunga maneno anayoyatoa. Takuta ni mtu thathar, la yubal, hajali maneno yake, basi fahamu huyu hata amali zake zitakuwa zina matatizo. Lakini kinyume chake, ukimwona mtu ni mwenye kupatiliza sana maneno yake, la yantiq illa bil khair, hazungumzi isipokuwa jambo la khairi, basi huyu mbashirie khairi, bila shaka amali zake kwa asilimia kubwa zitakuwa ni za khairi vile vile. Ala shair: ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu kam fil maqabir min qatili lisanihi kana at-tahabu liqa'ahu ash-shuj'anu. Yaqulu ash-sha'ir: ihfadh lisanaka ayuha al-insanu, uhifadhi ulimi wako ewe mwanadamu, la yaldaghannaka innahu thu'banu, usikugonge huo ulimi, hakika huo ulimi ni joka kubwa. Thu'ban. Kam fil maqabir min qatili lisanihi, wangapi katika makaburi, katika wahanga waliouawa na ndimi zao. Kana tahabu liqa'ahu shujuanu, walikuwa wakiogopa kukutana nao mashujaa wakubwa. Yani kuna watu sasa hivi wapo katika makaburi yao walikuwa ni watu mashujaa wakubwa, watu wanaogopa kukutana nao, lakini ulimi auradahumul mawarid, ndimi ndio zimewafikisha sehemu mbaya ambazo wamefikia. Al-alsina, ndimi. Ihfadhu alsinatakum ya ibadallah. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yahfadhana wa yahfadh alsinatina. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam Ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qumu ila salatikum.